Nikamwambia nisamee, mimi sihusiki na wale siwajui.
Mm.
Mimi nimewakuta hapa hapa dukani, sikuja nao, mimi nimekuja kama mimi, na mimi nimesimama, tunaomba dela lile pale. Na ule binti anakuambia heri mfungie mama dela basi.
Mama, hebu niambie ilikuwaje ulipofika pale dukani? Ni Kariakoo ile?
Ilikuwa Kariakoo mama, Shimoni. Shimo hili duka kama la nne hivi.
Ah.
Nilipofika mimi nilifika na mfuko wangu wa bluu, nimepakata mkononi na madera manne.
Mm.
Nikafika kakuta kuna wamama kama hawa wawili mwanzoni, wao ndio wameinama wana chakachuka chakachua.
Wawili.
Mimi nikawapita nikasogea mbele, nikamkuta dada yule wa Kiarabu, huyo binti msichana tu.
Mm.
Nikamwambia mama, kwanza nyuma kulikuwa na msichana mmoja wa Kiswahili kavaa dela la bluu, nikajua huwa wanaonesha sample. Nikamuuliza mama, hili dela hapa lipo? Akanambia hapana, yamekwisha. Basi nikaachana na yule, nikamwambia yule dada wa Kiarabu, mama, naomba dela lile. Nimesimama nikibeba mfuko wangu mkononi. Yeye akanambia muda ule kijana alionipiga alikuwa hayupo pale, muda akaingia. Yule binti ndo muuliza dela, akasema ha, bora hapo umefika na mimi nitoke. Yule binti akatoka. Yule dada wa Kiarabu akamwambia heri mpe mama hili dela, mtafutie. Yule heri akawa tafuta tafuta upande wa wale wadada waliokuwa na chakachua chakachua. Muda nikaona sasa hapa hakuna. Akanambia mama, nikutungulie hili utarizika. Nikamwambia sawa, kwa sababu nimelipenda. Basi wakatungua ile dela. Wao pia duka lao mfuko wa bluu hawana, wana mfuko kama plastiki hivi. Akafungua sha, akanitekea, akaziba, akanipa, nikadumbukiza ndani ya mfuko ule wa bluu. Sasa nageo nikawa nimempa hela yule binti. Namaliza hapo na duka lao wao huingia na viatu. Nirudi sasa nianze kuvaa viatu vyangu, namwona anifuata huyo kijana sasa. Mama, mama, kamera imekuona. Nikasema kamera imeniona. Nikarudi, sikupinga wala sikawa sina wasiwasi. Nikasema kamera imeniona, nimefanyaje? Kamera imekuona. Nikamwambia naomba uifungue kamera yako inionyeshe wapi mimi nilipoinama kuchukua kitu, wapi nilipogeuka, kwa sababu nimesimama ninaomba dera, mmenifungia, ninaondoka. Hapana mama, akageuka. Mimi nimekuona kama umeniona wakati wewe ulikuwa haupo. Unaingia, mimi naongea na huyu, sijaongea na mtu mwingine. Imekuwaje sasa unaambia wewe umeniona au kamera naomba unifa. Hapana mama, mimi nashtukia napigwa. Mama napigwa. He, wale wamekukimbia. Mimi nasema unanihusisha na watu, mimi nimekuja kama mimi. Na haya madera ndaanza kuyatoa sale madera yangu. Haya hapa. Haya madera nimenunua duka lingine. Kwenu ili hapa ndo lao wao, ili hapa.
Ambalo linunua.
Ndio nilinunua kwa 11,000. Haya yote nimenunua duka lingine. Haya yote haya nimenunua duka lingine, na wala hapa kwenu mbona haya ya Kisomali nyie pia hamna. Hakuna. Piga, piga. Yeye ananichanganya, fimbo imekatika mama, kashika fimbo huku na huku, tandika. Huyu mwingine sasa aliyekuwa amekaa wa kiume kaja naye kachukua kanipiga inoka. Jamani nisameni, mimi sihusiki na wala sivitambui. Nimekwambia fungua kamera inione, hufungui wewe mwenyewe huna uhakika na mimi. Piga mama yangu mpaka walipokuwa wamechoka wenyewe. Wakati mimi wananipa mifuko tena, napakia madela yangu, nageuka natoka. Mimi wazo sana kwenda polisi sina, nimesikia kama kisu mikono iko inanua kitu siwezi. Nafika pale jamani, mimi hasa bado nasema ngoja kuweza kufikisha mpaka leo kwa ule duka siwezi. Ndio juzi jana sasa nikasema mimi leo twendeni sasa kwenye duka lile nikupelekeni. Sasa tulipofika polisi mwanangu, tukajieleza, nikapanda juu Msimbazi, nikamwelezea, akanambia lakini sikulaumu mama, kwa sababu watu wazima kama nyie ukishapata tatizo unakuwa unachanganyikiwa. Na video ikafunguliwa pale pale akaiona. Basi akasema nenda kamjazie mama, tayari chukua polisi wawili akupeke dukani. Ni mbali mama? Akasema hapana, ni hapa tu Shimoni. Basi baada ya kuandika maelezo nimemaliza, wakanipa polisi wawili, tukaenda duka la nne. Polisi akasema mama, akasema hapana, mimi nafahamu, fahamu bado ninao, sipotei duka. Tukaenda, nikamwambia duka mama baba ni hili hapa mama nikasema ile hapa uruhusi kuingia na viatu, ndio hapa nilipovua viatu mimi. Nikavua mimi nikawa nimeingia. Nikaambia yule pale dada wa Kiarabu ndio alioshoot video na ndio alichukua pesa zangu mimi ya kuniuzia dela moja Baada ya kumwambia nataka lile, akalitungua akanifungia huyo Heri, wakanipa na ni hela yangu nimemlipa huyu. Sikana huyu hapa kijana anahusika kunipiga mimi mgongoni, yangu yote imevilia. Kapika nichukua ile gongo anichapa matakoni. Mimi mama nikasema ni wewe, wakati navaa ni wewe, mimi sisemi uongo na wala ama. Wakasema basi sheria iliyopo hapa, fungeni duka, au kama kuna mtu atakayebaki abaki hapa, sisi twende kituoni. Akaja kaka yao, oh, kutokana na hali ngumu, akasema hapana, nimekwambia nifungeni duka, hamuwezi mtu yoyote abaki, mimi ninamchukua huyu msichana. Na mama ametaja watu watatu hapa, huyo Heri hayupo, amesema ambaye amesokota vidredi hayupo, mama anasema, ila hawa ni wahusika. Basi tukaondoka nao mpaka kituoni. Wakahojiwa, akasema kama mama, labda mama akachanganyikiwa, wala sio sisi, sio sisi kabisa. Nikasema mimi nina akili zangu timamu, pesa nimekulipa wewe, na wewe ndio uliochukua video, na wewe ndio kwenye video unamuita Heri, na wewe ndio ulimuita Heri anifungie, na Heri ndio alinifungia akanipa, nikaweka kwenye mifuko yangu, na sasa mbua pale, nyie wote mpo mnanishuhudia. Unatuza wao mama anatuzazilisha mama. Wewe ndio umenitafutia matatizo mimi, mitandao yote, yani mpaka Zanzibar, mpaka ulimwengu mzima, dunia nzima wananiona mimi mama mtu mzima. Nimewambia tangu kuolewa, nimeolewa na mume wangu mpaka amekufa, sijai kupigwa hata siku hii, lakini nimekuja kupigwa kama mtoto kanizaa, mpaka nimekojoa. Mimi nimemwambia mpaka mimi mkojo unanitoka, ananipiga kama mwanae kunizaa mimi. Ah, mama sio sisi. Nikamwambia wala sintokusamehe. Kwetu haijatokea. Nikamwambia hivi tukio limetokea kwenu, kama ukumbuki, ilikuwa ni Jumatatu tarehe 14, mvua zinanyesha nyesha, niliweka hakuna na hata moja.
Hakuna dira aliyokwambia ameiba.
Hili ndio lilikuwa linaonekana kwenye mtandao hili.
Kweli.
Hili hapa naliona mwanangu, hili na wao haya hawana, haya hawana, haya hawana. Nionyeshe liko wapi, au fungue hiyo video yako, mimi ni kamera inionyeshe. Nimekuona mwe hawana kamera mama, na wala yule kijana amekuja kanikuta mimi nimesimama tu naongea na yule binti.
Hawana kamera.
Ndio hivyo mwanangu ilivyotokea.
Kwa hiyo polisi wamesemaje? Amebaki?
Haya, kamba hebu tufungue, tukafungua video kamba haya, sauti yako si hii hapa. Unachokataa nini? Huyo huyo unaita Heri, si huyo anampiga mama. Unachokataa nini? Haya, Arabi iko wapi mama? Yule mjukuu wangu wa kiume akatoa Arabi, akamwambia haya, wapelekeni ndani. Tukaandikiwa, akasema wewe mama nenda hospitali, daktari akucheki vizuri, maana hujatibiwa kisawa sawa, ukatibiwa kwanza vizuri, ichekiwe, nenda hospitali za serikali. Jumatatu asubuhi tukutane hapa. Lakini imeniuma. Yani imeniuma sana kunizalilisha. Nimwambia mimi tangu maisha yangu nimekuwa sijawahi, nimezaa mimi mpaka nimejukuu na wajukuu, mimi sijawahi kupata kitendo kama hiki. Na kama nikamwambia kama mmezoea duka lenu kudhalilisha watu, mimi sintowasamehe. Hicho kitu mwanangu nimeapa, sintowasamehe. Naomba mnisaidie kwa ngazi zote, mnisaidie, sintomsamehe. Nione, ona mwanangu, unaona huu?
Mpaka mkono ulikuwa mweusi.
Huu siwezi hata kuinua hivi kula. Unaona? Cheki.
Hadi hivi hapo.
Si unaona?
Kumbe amekuumiza eh?
Nione mwanangu nilivyo mimi sijala, nilivyoazilika mwanangu, nione. Angalia, sintowasamehe.
Kakuumiza.
Sasa kama dela wangechukua sasa dela lao wakasema mama si hili hapa letu. Hamna. Hilo ndio waliniuzia wao 11,000 hilo. Sikubali. Nilimwambia hadi kwa Magufuli mimi nitafika. Jana polisi nimemwambia. Nimwambia hadi kwa Magufuli mimi nafika mpaka haki yangu itendeke, haki yangu. Niliwaambia jana mama, nilimwambia mimi Yesi wa mjini, mimi wa kijijini, mpaka kwa Magufuli mimi naenda mpaka haki yangu itendeke. Nilieleza jana polisi hilo neno, niliwaambia polisi jana.
Yaani inatuuma sana sana mama yetu kudhalilishwa kwa dela la shilingi 10,000 na hana shida. Au wanaosema ana watoto wanajipenda wao, wapendi mama zao, sio kweli. Tunamsaidia kadri ya uwezo wetu, hana shida ya dela wala pakulala wala pakula, hana kabisa. Inatuuma sana. Kama aliiba, kwa nini wasimuonyeshe dela lako hili mama ndio loiba? Na kamera hawana. Na kwa nini asimchukue akampeleka polisi?
Na kwa nini wakane polisi? Hapana mama kachanganyikiwa, sio duka letu, sio duka.
Jana wamechukuliwa wanakataa.
Mimi nikamwambia nina ufahamu wangu mkubwa.
Sio kichaa mimi, nina akili zangu zimetimia.
Na Jumatano apoteza fahamu, Jumanne sisi tunachanganyikiwa, tukuyataka hata Jumatano ilivyotoka sisi tulikuwa tushajua muda tu. Tani ndio habari ya mjini tena hiyo. Unaongea tena hilo. Hilo ndio habari ya mjini, kaibadera, wengine wanashangilia, lakini watajijua. Sisi tunamkabidhi Allah, ndo anajua. Itapatikana tu haki yake, hana shida. Angekuwa na shida ya madera yote sita alianunua vipi? Na kwa nini wasionyesha dera lao alolichukua? Mama, dera ili hapa, umeliiba ili hapa. Na kwa nini usiangazuia mama huu mfuko? Huu mfuko ndio una madera, acha.
Mimi Joa Mkilalu bwana Exteno. Mimi nakwambia kweli Gea. Hii Exteno kwanza tupendane. Hilo la kwanza. Na mtu akipata matatizo kama haya, sio akae amsaidie au akae afuatilie. Wanakaa wanamsingizia mambo ambayo tofauti, ambao kitu cha haki yake. Kapigwa huyu, huyu sio mwizi, ana shida huyu, ana njaa, ana watoto wake. Na amerudi juzi alikopoka mwanae Mbezi huko. Lakini kitendo hicho achomfanyia umama huko dukani sio kizuri, hakitendeki. Kiukweli wa Mwenyezi Mungu.
Nisaidie, nimezalilika mimi pasipokuwa na sababu, wallahi na hapa. Yaani roho ya kama kula nimeanza kuweka riziki jana mdomoni mimi baada ya kutoka polisi, baada ya kuacha wale wako ndani. Ndio roho yangu ikapata angalau nikapata tena chakula cha nikamwambia nisamee, mimi sihusiki na wale siwajui. Mimi nimewakuta hapa hapa dukani, sikuja nao, mimi nimekuja kama mimi, na mimi nimesimama tunaomba dela lile pale. Na ule binti anakuambia heri mfungie mama dela basi.
Mama, hebu niambie ilikuwaje ulipofika pale dukani? Ni Kariakoo ile?
Ilikuwa Kariakoo mama, Shimoni. Shimo hili duka kama la 4 hivi. Nilipofika mimi nilifika na mfuko wangu wa bluu, nimepakata mkononi na madera 4. Nikafika kakuta kuna wamama kama hawa wawili mwanzoni, wao ndio wameinama wana chakachuka chakachua. Mimi nikawapita nikasogea mbele, nikamkuta dada yule wa Kiarabu, huyo binti msichana tu. Nikamwambia mama, kwanza nyuma kulikuwa na msichana mmoja wa Kiswahili kavaa dela la blue, nikajua huwa wanaonesha sample. Nikamuuliza mama, hili dela hapa lipo? Akanambia hapana, yamekwisha. Basi nikaachana na yule, nikamwambia yule dada wa Kiarabu, mama, naomba dela lile. Nimesimama nikibeba mfuko wangu mkononi. Yeye akanambia muda huyo kijana alionipiga alikuwa haipo pale, muda akaingia. Yule binti ndo muuliza dela, akasema ha, bora umeniona au kamera, naomba unifa. Hapana mama, mimi nashtukia napigwa. Mama napigwa. He, wale wamekukimbia. Mimi nasema unanihusisha na watu, mimi nimekuja kama mimi. Na haya madela ndaanza kuyatoa sale madela yangu. Haya hapa. Haya madela nimenunua duka lingine kwenu, ili hapa ndo lao wao, ili hapa ndio nilinunua kwa 11,000. Haya yote nimenunua duka lingine. Haya yote haya nimenunua duka lingine, na wala hapa kwenu mbona haya ya Kisomali nyie pia hamna. Hakuna. Piga, piga. Yeye ananichanganya, fimbo imekatika mama, kashika fimbo huku na huku, tandika. Huyu mwingine sasa aliyekuwa amekaa wa kiume kaja naye kachukua kanipiga inoka. Jamani nisameni, mimi sihusiki na wala sivitambui. Nimekwambia fungua kamera nione, hufungui wewe mwenyewe huna uhakika na mimi. Piga mama yangu mpaka walipokuwa wamechoka wenyewe. Wakati mimi wananipa mifuko tena napakia madela yangu, nageuka natoka. Mimi wazo sana kwenda polisi sina, nimesikia kama kisu mikono iko inanua kitu siwezi. Nafika pale jamani, mimi hasa bado nasema ngoja kuweza kufikisha paka leo kwa ule duka siwezi. Ndio juzi jana sasa nikasema mimi leo twendeni sasa kwenye duka lile nikupelekeni. Sasa tulipofika polisi hapo umefika na mimi nitoke, yule binti akatoka. Yule dada Kiarabu akamwambia heri mpe mama ili dela mtafutie. Yule heri akawa tafuta tafuta upande wa wale wadada waliokuwa na chakachua chakachua. Muda nikaona sasa hapa hakuna. Akanambia mama nikutungulie hili utarizika. Nikamwambia sawa, kwa sababu nimelipenda. Basi wakatungua ile dela. Wao pia duka lao mfuko wa blue hawana. Wana mfuko kama plastiki hivi. Akafungua sha, akanitekea, akaziba, akanipa, nikadumbukiza ndani ya mfuko ule wa blue. Sasa nageo nikawa nimempa hela yule binti.
Namaliza hapo na duka lao wao huingii na viatu. Nirudi sasa nianze kuvaa viatu vyangu, namwona anifuata huyo kijana sasa. Mama, mama, kamera imekuona. Nikasema kamera imeniona. Nikarudi, sikupinga wala sikawa sina wasiwasi. Nikasema kamera imeniona, nimefanyaje? Kamera imekuona. Nikamwambia naomba uifungue kamera yako inionyeshe wapi mimi nilipoinama kuchukua kitu, wapi nilipogeuka, kwa sababu nimesimama ninaomba dera, mmenifungia, ninaondoka. Hapana mama, akageuka. Mimi nimekuona kama umeniona wakati wewe ulikuwa haupo. Unaingia, mimi naongea na huyu, sijaongea na mtu mwingine. Imekuwaje sasa unaambia wewe umeniona? Si mwanangu. Tukajieleza, nikapanda juu Msimbazi, nikamwelezea, akanambia lakini sikulaumu mama, kwa sababu watu wazima kama nyinyi ukishapata tatizo unakuwa unachanganyikiwa. Na video ikafunguliwa pale pale, akaiona. Basi akasema nenda kamjazie mama, tayari chukua polisi wawili akupeke dukani. Ni mbali mama? Akasema hapana, ni hapa tu Shimoni. Basi baada ya kuandika maelezo nimemaliza, wakanipa polisi wawili, tukaenda duka la nne. Wakana polisi akasema mama, akasema hapana, mimi nafahamu, fahamu bado ninao, sipotei duka. Tukaenda, nikamwambia duka mama baba ni hili hapa mama, Nikasema ile hapa uruhusi kuingia na viatu, ndio hapa nilipovua viatu mimi. Nikavua mimi nikawa nimeingia. Nikaambia yule pale dada wa Kiarabu ndio alioshuti video na ndio alichukua pesa zangu mimi ya kuniuzia dela moja. Baada ya kumwambia nataka lile, akalitungua akanifungia huyo Heri, wakanipa na ni hela yangu nimemlipa huyu. Sikana huyu hapa kijana anahusika kunipiga mimi mgongoni, yangu yote imevilia. Kapika kanichukua ile gongo anichapa matakoni. Mimi mama nikasema ni wewe, wakati navaa ni wewe, mimi sisemi uongo na wala ama. Wakasema basi sheria iliyopo hapa, fungeni duka, au kama kuna mtu atakayebaki abaki hapa, sisi twende kituoni. Akaja kaka yao, oh, kutokana na hali ngumu, akasema hapana, nimekwambia nifungeni duka, hamuwezi mtu yoyote abaki, mimi ninamchukua huyu msichana. Na mama ametaja watu watatu hapa, huyo Heri hayupo, amesema ambaye amesokota vidredi hayupo, mama anasema, ila hawa ni wahusika. Basi tukaondoka nao mpaka kituoni. Wakahojiwa, akasema kama mama labda mama akachanganyikiwa, wala sio sisi, sio sisi kabisa. Nikasema mimi nina akili zangu timamu, pesa nimekulipa wewe, na wewe ndio uliochukua video, na wewe ndio kwenye video unamuita Heri, na wewe ndio ulimuita Heri anifungie, na Heri ndio alinifungia akanipa, nikaweka kwenye mifuko yangu, na sasa mbua pale nyie wote mpo mnanishuhudia. Unatuza wao mama unatuzazilisha mama. Wewe ndio umenitafutia matatizo mimi, mitandao yote, yani mpaka Zanzibar, mpaka ulimwengu mzima, dunia nzima wananiona mimi mama mtu mzima. Nimewambia tangu kuolewa, nimeolewa na mume wangu mpaka amekufa, sijai kupigwa hata siku hii, lakini nimekuja kupigwa kama mtoto kanizaa, mpaka nimekojoa. Mimi nimemwambia mpaka mimi mkojo unanitoka, ananipiga kama mwanae kunizaa mimi. Ah mama, sio sisi. Nikamwambia wala sintokusamehe.